Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba wote mu wazima jioni hii ya leo, na Bwana anaendelea kuwapigania na kuwapa miongozo mbalimbali itokayo juu kupitia wainjilisti maarufu walioko duniani wanaokwenda kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu unayenisikia, napenda nikuweke sawa kwa wakati huu wa sasa. Tangu mwaka 1844 kulikuwa na ujumbe wa mwamko katika kanisa ambao alikuja na ujumbe wa malaika watatu, ujumbe mashuhuri na ujumbe muhimu uliotoka mbinguni wakati wa kuisha kwa miaka 2300 inayoanzia katika kipindi cha mwaka 457 na mwaka 1844 ndiyo mwaka pekee ambao unasimuliwa kwamba Yesu alikuwa anaingia katika patakatifu pa mbinguni. Biblia inatupatia mwongozo mzuri na inatupatia nafasi ya kuchagua. Katika kipindi hiki kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia, tunaelekezwa kwamba kanisa litafanana na ulimwengu. Kanisa litafanana na ulimwengu kabisa. Kufanana kwake ni kule kunakosababisha Yesu Kristo asiwe na watu ambao walikuwa wanaonekana watafunga historia ya dunia hii. Kanisa la Waadventista wa Sabato lilipendelewa na ni kanisa pekee ambalo lilipewa ujumbe tangu mwaka 31 wakati wa kifo cha Yesu. Yesu aliwaacha mitume ambao aliwafundisha na akawaeleza kwamba watangaze ujumbe kwa dunia. Baada ya kufa Stefano mwaka 34, miaka 2300 ilikuwa imetolewa majuma 7 au miaka 490 iliyoishia kwenye kifo cha Stefano. Ikabaki miaka 1810 ambayo ilikwenda moja kwa moja mpaka kuishia mwaka 1844, wakati wa mwisho kabisa wa miaka 2300. Sasa basi sikia, kanisa linapoanza lilikuwa na nembo ya ujumbe wa malaika watatu wanaoruka, wanaosambaza ujumbe kwa dunia. Ujumbe wa malaika wa kwanza ndio ule unaowataka ya kwamba watu wamche Mungu na kumtukuza. Wamche Mungu na kumtukuza. Lakini ujumbe mwingine unawataka watu watoke Babeli. Na ujumbe mwingine unawataka watu wasijiunge na yule mnyama ambaye anaitawala dunia na ndiye mnyama anayepinga serikali ya Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kanisa la Waadventista wa Sabato nembo yake ilikuwa ya ujumbe wa malaika watatu. Mama White alikuja kuona ya kwamba kuna watu waliingia kutoka nje, wakaingia mpaka madhabahuni, wakaondoa nembo ya ujumbe wa malaika watatu, wakaweka nembo ya msalaba na Biblia. Mama White alipoliona hilo, kwa wasomaji wale wa vitabu wote ambao wanapitia watagundua kwamba Mama White alikwisha kuona kile ambacho Mungu aliambiwa kwamba baada ya kuondoka kwake Mama White, ujumbe lazima utolewe ili kwamba wale wanaomcha Mungu na wanaotafuta ukweli waweze kujua nembo hiyo itakavyoingia. Sikiliza. Kanisa la Mungu kwa leo limeingiliwa kama vile asemavyo Mama White ya kwamba kutakuwa na ujumbe wa kweli na uongo utakaochanganywa pamoja na kuingia ndani. Katika ujumbe huo tunashuhudia madanganyo mengi ambayo yapo. Madanganyo haya ni pamoja na watu waliomo ndani ya kanisa ambao walitakiwa watangaze ujumbe kwa ulimwengu na kuwaonya watu wasifuatishe kawaida za dunia. Wao wenyewe wameanza kufanya yale yanayofanyika duniani. Mfano wake Waadventista wa Sabato ambao waliitwa wameacha ujumbe, wameanza kusuka mawigi. Waadventista wa Sabato wameanza kusuka nywele za kawaida. Waadventista wa Sabato wanapaka piko. Waadventista wa Sabato sio hilo tu, wamefika mahali wanapaka rangi za mdomo. Waadventista wa Sabato wanaimba kwa kucheza. Waadventista wa Sabato wanavaa vimini, wanavaa sketi zenye mpasuo. Waadventista wa Sabato hawajafikia hapo tu, wameweka hata watoto wadogo kusimama mimbarini kwenye huduma kuu. Hii ni sehemu ya mambo ambayo yanapelekea wale wacha Mungu wa kweli waliobaki watambue ya kwamba hali siyo nzuri katika sayari hii tuliyo nayo, kwamba kanisa la Mungu Limeingiliwa na baadhi ya watu wachache au vyombo vichache ambavyo Mungu ameviweka. Vinapotoa ujumbe havikubaliki, kwa sababu ujumbe huu unaopelekwa ni ujumbe wa moto unaotoka juu, na hawa wanaofuatisha kawaida za dunia ni watu ambao wamejikataa na wameamua kumfuata shetani kwa nguvu zote ili waweze kuangamia pamoja. Onyo langu kwa sasa kwa Waadventista wa Sabato, ninawaambia jioni hii ya leo ya kwamba wajiepushe na kawaida za ulimwengu huu. Sikiliza, Mama White akiisha kuliona hilo alisema ya kwamba wale wote watakaoingia na kuwadanganya watu wengine, muda utafika hao watakaodanganywa nao watadanganyika sana na kudanganya wengine. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao watadanganywa na hawa wanaoingiza madanganyo watapotea milele. Bwana wabariki saa hii na muda huu ninapo waelekeza ujumbe huu, usipuuze. Madanganyo yaliyoingia ni mengi, na hivyo sio hilo tu, nashuhudia mambo mengi yanayokuja mbele, hata mashemasi wa kike kuwekewa mikono linakuja na baadhi ya mambo mengine. Mlango wa rehema unaenda kufungwa, wale wasiotii kweli wataangamia. Bwana wabariki ninyi ambao mko tayari kusikia sauti hii na kufuata ujumbe wa Mama White na kuachana na kawaida za ulimwengu. Amen.